Kiwango cha timu chetu sisi, kiwango tumeonewa kwanza, cha kwanza. Yaani marefa yetu sisi hatuwaelewi marefa kabisa wa hapa alokuja kuchezesha hatujamuelewa. Kwa sababu tunaona kabisa hizi ni penalti ambazo refa anazi. Ajapokuwa tuna watu wanapambania timu kupata matokeo, lakini refa anakuja kuiumiza timu tena kwa maslahi yake mwenyewe binafsi, wala hatujui kwa nini anaiumiza timu. Hadi sisi tunaumia, tunaona timu yetu ipo kwenye hali mbaya, alafu refa anakuja kutuumiza zaidi. Hiyo ni jambo ambalo sisi hatulitaki. Tunataka marefa wawe fair ili tucheze mpira na timu yetu ishinde kwa halali, sio kuonewa.
Lakini ubora wa timu yenu vipi?
Ubora wa timu yetu hatujaridhishwa na kiwango cha timu. Wachezaji hawajui nembo ya Coast. Wanacheza kama wanacheza timu za kawaida, lakini timu ya Coast timu ya wanachama. Watu wanaoumia ni wanachama, wao wajue hilo. Viongozi pia wajue wanaoumia ni wanachama. Sio mechi haziwekee mikakati ya kushinda, wanataka tuchukue daraja. Na ikishuka daraja timu kupanda ni shughuli. Watatuita tena sisi tuje kwenye mechi za mwisho, timu isiende play off. Hiyo sisi hatujakubaliana na ile hata siku moja. Kuanzia uongozi wa juu na wote ambao sisi kama wanachama wa Coast hatujauelewa uongozi unataka nini. Hata siku moja hatujaelewa unataka nini. Wanataka timu ishuke, sijui kwa faida gani wao wenyewe wakitaka timu ishuke. Sisi wa kudraw hapa kila siku tuna draw. Magolikipa wanauza yaani kama anabeti vile, anaweza hatuelewi. Golikipa anafunga magoli ambayo wala hajui, na sio mechi moja, karibia mechi nne mfululizo anafunga magoli ambayo haeleweki. Sisi tunaumia. Tunaona timu ya shuka hii, sisi hatuelewi, tunaumia sisi hapa.
Unajua mpira siku zote ni mchezo wa wazi, unaona? Nafasi ambayo tupo hamna mtu anaifurahia. Sisi wote watu wa Tanga, kwanza kabisa kwa niaba ya labda ya uongozi mzima wa Coastal Union tunaomba radhi kutokana na mchezo huu ambao tuliwaaminisha kabisa kwa mchezo huu wa leo tunashinda, lakini bahati mbaya mpira ndo matokeo kama yalivyo. Tumetoka draw, kitu ambacho hatukutegemea, pointi moja. Tumepoteza pointi tatu muhimu kabisa za hapa nyumbani. Kwa hiyo haturidhishwi kabisa na matokeo hayo.
Sawa. Lakini vipi kiwango cha timu kiujumla?
Unajua kiwango cha timu sio kibaya, lakini mpira nao una ni mchezo wa bahati. Wewe unajipanga hivi, lakini na wapinzani wanakuja wanajipanga vingine. Kwa hiyo niseme tu all in all, mpira wa miguu una matokeo katili sana. Kwa hiyo tulitegemea tutashinda nyumbani, tumejipanga kushinda nyumbani, lakini tumepoteza nyumbani hapa. Kwa hiyo
Kuna namna yote tunaweza tukasema Coast ilikosea kwenye eneo la usajili msimu huu na ndio maana ina struggle na matokeo haya.
Usajili nao unajua pia una kanuni zake, lakini pia unaweza pia ukawa umekosea. Siwezi kusema kama tumekosea moja kwa moja, hapana. Timu zote ambazo ziko Premier ni timu nzuri, hamna timu ambayo imepanda kwa bahati mbaya, hapana. Timu zote ziko kiwango sawa, lakini haya ni matokeo ya mpira. Tumeyapokea, tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi.
Kwanza mimi naitwa Bright Fidelis Mshana almaarufu Sungo, ni mshabiki wa Mtibwa kindakindaki. Kwanza mimi ni mzao kabisa pale Mtibwa, lakini pia nawakilisha vijana wa Umoja wa Vijana wilaya Mvomero kama mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa
Hakika tumefurahi sana sisi kama Umoja wa Vijana, lakini pia kwa sisi Mtibwa tumejipanga msimu huu. Siku zote naambiwa hivi, leo huku sisi tumekuja kukata nini zinaitwa zile? Katani zile. Wanasemaga sisi wakatamiwa. Sasa leo tumekuja kuonyesha mwaka huu spidi ile ile, hatupoi. Sisi kazi yetu tukiona ndani kugumu, kona goli. Ndani kugumu, kona goli. Ndio falsafa yetu. Alafu sisi ni chuo cha mpira. Siku zote watu wajifunze, Mtibwa ni chuo cha mpira. Hatuna jambo dogo sisi Mtibwa msimu huu. Na mwaka huu tumejipanga. Yaani tukikosa kosa sana watu wanne. Tunakuwa wanne msimu huu. Tukikosa kosa sana tunakuwa, yani haki ya Mungu Mtibwa imejipanga chini ya kiongozi wetu CEO Swabri. Hakika tumejipanga. Mwaka huu wataona Mtibwa manake nini. Sisi tulishuka tu kwa bahati mbaya, ila tumeonyesha sisi ni nani. Tumerudi kwa kishindo na siku zote tumerudi kwa hali mpya. Wa mwaka huu watatuona sisi ni nani. Hakika.
Alama moja tulioipata imetusogeza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na bado sisi tumekuja kupambana, hatujaridhika kwamba tumepata alama moja na safari ya kwenda Arusha kucheza na Fountain Gate. Tuko vizuri na tumejipanga vizuri.
Kikosi chako unakionaje msimu huu?
Kikosi kiko vizuri, vijana mchanganyiko na wakongwe, lakini tuna kasi moja na ari moja.
Aha.
Mimi niko pamoja na Mtibwa, tunaposafiri niko naye na support.